Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutangaza siku ya leo watakwenda kuisimamisha Afrika, watakwenda kufanya jambo kubwa ambapo jambo hili litakwenda kuacha alama na historia katika soka letu la Kitanzania. Ifahamike siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kuposti picha ikimwonyesha mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere Terminator akicheka pamoja na kiungo mkabaji wa kimataifa kutoka katika nchi ya Uganda anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Kisha kwa chini Simba wakaandika caption inayosema hivi: unapopata taarifa kwamba habari yao kubwa ilikuwa sio ya kweli, na leo wakubwa wa nchi tutakuwa na jambo kubwa, akimaanisha kwamba kuna taarifa ilikuwa ikisambaa ikidai kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club imemsainisha mchezaji Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo hiki ni kijembe kizito ambacho Simba wanasema kwamba unapopata taarifa kwamba habari yao kubwa iliyokuwa ikitamba sio ya kweli, basi wakubwa leo tuna jambo letu kubwa, akimaanisha kwamba Simba anakwenda kuonyesha ukubwa wake ndani ya Tanzania. Sasa haikuishia hapo, wakaandika kwa chini, nadhani tunaelewa tukisema jambo kubwa, akaweka kiimoji cha kutarget, alafu akaandika nguvu moja. Huo ni ujumbe mzito kutoka ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wakidhihirisha siku ya leo watakwenda kufanya jambo kubwa, jambo ambalo litakwenda kuacha alama kwa baadhi ya wapenda soka na bara hili la Afrika. Kwa upande mwingine, hivi ndivyo vitu vikubwa ambavyo Simba huenda wakaenda kuvifanya. Simba watakwenda huenda wakaenda kumtambulisha kocha mpya. Ifahamike kocha ambaye anatajwa kutangazwa ndani ya kikosi cha Simba ni kocha kutokea katika nchi ya Uingereza. Hapa tukienda kumwongelea kocha ambaye ameshawahi kupita vilabu vikubwa barani Afrika kama Kaizer Chiefs, SuperSport United na kuifundisha timu ya taifa ya Afrika Kusini, Stuart William Baxter. Stuart William Baxter ndiye anayetajwa kuwa mrithi wa kocha Pablo Franco Martin. Kwa hiyo huenda Simba wakamtangaza kocha huyu siku ya leo. Lakini ukiachana na Stuart Baxter, kocha mwingine ambaye anatajwa huenda akarithi nafasi ya Pablo, ambaye huenda siku ya leo ndio jambo kubwa ambalo Simba wanalimaanisha, basi ni kocha kutokea katika nchi ya Morocco ambaye kwa upande mwingine anakifundisha kikosi cha APR. Hapa tukienda kumwongelea kocha Mohamed Adil Erradi. Kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao pia wanatajwa huenda siku ya leo akatambulishwa iwapo dili la Stuart Baxter likishindwa kufanikiwa. Lakini kwa upande mwingine Simba mpaka sasa imekamilisha sajili za wachezaji wao. Kwa hiyo huenda Simba wakamtangaza mchezaji mpya, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya ligi zimemalizika na Simba ukiangalia kwa upande mwingine kwa sasa wanakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza kwamba ifikapo tarehe 30 ya mwezi huu ni mwisho wa vilabu vyote vinavyoshiriki michuano ya Afrika kupeleka orodha ya majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha mchezaji mpya siku ya leo. Na wachezaji ambao wamekamilisha usajili na kikosi cha Simba, mchezaji wa kwanza ni Moses Phiri kutokea Zanaco. Mchezaji wa pili ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha Simba ni mchezaji kutoka katika nchi ya Afrika ya Kati Sesa Manzoki ambaye alikuwa akicheza APR. Huyu ni mshambuliaji wa saa, analijua goli, ameibuka mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda akiwa anaitumikia Vipa United. Lakini kwa upande mwingine huenda Simba wakamtangaza Stephane Aziz Ki. Kwa mujibu wa taarifa zinadai Simba walimpa ofa kubwa Stephane Aziz Ki na kumwahidi kumlipa mshahara mkubwa mara mbili ya mshahara ambao angeenda kupewa Yanga Sports Club. Kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea siku ya leo, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye taarifa zinadai Simba imekamilisha usajili wake ni Luis Miquissone ambaye anarudi katika kikosi cha Simba. Na kwa upande mwingine kuna taarifa zinadai huenda Simba wakamtambulisha beki kisiki Nathan Fasika Idumba ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Cape Town City ya Afrika ya Kusini. Bila kusahau Simba vile vile inavyosemekana wamemkamisha kiungo Morilai Sila, kiungo kutokea katika nchi ya Guinea aliyekuwa akikipiga Horoya. Kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea siku ya leo, kwa sababu Simba wamesema wana jambo kubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kama hujasubscribe, hebu subscribe, kisha tutakwenda kukujuza jambo hili ni jambo gani ambalo Simba wamelifanya siku ya leo. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, Simba waanze kumtambulisha kocha mpya ama wachezaji? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.